Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa hii ya leo inaanza, kuna mwanamke mmoja mrembo sana, anaenda moja kwa moja mpaka ofisi ya inspekta wa polisi. Anasema kwamba amekuja kujisalimisha kwa kosa la mauaji. Sasa ni mauaji ya nani na ilikuwaje? Tulia hivyo hivyo, nitakuonyesha mwanzo mpaka mwisho. Sasa huyu mwanamke jina lake anaitwa Lorraine, ni mke wa mtu ameolewa na mume wake anaitwa Dave, na Lorraine na Dave wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Jay. Sasa hii familia ni miongoni mwa zile familia ambazo zinaishi maisha mazuri sana, unaweza kuiita familia ya kishua. Dave anamiliki kampuni yake ambayo inamuingizia hela nyingi sana, na kwa sababu hiyo wanajikuta wanaishi maisha mazuri sana, jumba la kifahari lenye kila kitu. Lakini pia Dave na Lorraine ni wanandoa ambao wanapendana sana. Sasa leo baada ya kutoka kazini, Dave akawa anacheza mpira na mtoto wake pamoja na mlinzi, lakini wakiwa wanacheza mpira, mara simu yake inaita. Jamaa anaiangalia alafu anaweka pembeni, maana yake hataki kuongea na huyo anayempigia. Kama haikutosha, usiku wa siku hiyo Dave akiwa amelala na mke wake, simu inaita tena, na hapo tunaona kwamba anayempigia ni mwanamke ambaye anaitwa Claudia. Jamaa akiiona anakata alafu anaweka pembeni, lakini muda sio mrefu zinaingia meseji tatu mfululizo kutoka kwa Claudia. Meseji zenyewe ni vifungu vya habari. Kwenye moja ya hizo meseji, Claudia alisema kwamba yuko nje ya nyumba yake na kama hatatoka kuongea naye basi atagonga mlango mpaka mke wake aje amfungulie. Sasa kumbe huyu Claudia ni mchepuko wa Dave, na ndani ya siku kadhaa zilizopita Dave amekuwa anamkwepa sana Claudia, na ndio maana leo Claudia akaamua kumfuata nyumbani kwake usiku. Claudia anasema kwamba ameshindwa kabisa kukaa peke yake na ndio maana imebidi amfuate nyumbani usiku, na kwa jinsi alivyomisi anataka usiku wa leo wawe pamoja. Dave akasema kwamba itawezekanaje wakati familia yake iko ndani, atawaambia kitu gani? Lakini Claudia akamtishia kwamba kama akikataa basi atamfuata ndani kwake mbele ya familia yake. Dave hakuwa na namna, ikabidi amchukue ampeleke mpaka hoteli. Usiku huo huo Claudia akawa analalamika kwamba anampenda sana Dave, lakini pia anajua kabisa kwamba Dave anampenda sana, lakini kwa nini sasa Dave anaendelea kuwa na mke wake wakati walitakiwa kuwa pamoja? Maana yake Dave anatakiwa aachane na mke wake alafu amuoe Claudia. Dave akasema kwamba wakati utafika, lakini kwa sasa hivi ampe muda kidogo aweke mambo sawa. Sasa kusikia hivyo, Claudia akasema kwamba hawezi kuendelea kukaa mbali na Dave, kwa hiyo anataka awe karibu zaidi. Maana yake anataka ahamie mazima nyumbani kwa Dave. Jamaa akasema itawezekanaje hiyo? Claudia akasema kwamba yeye ana mpango. Huku nyumbani usiku wa manane, Lorraine alishtuka kuangalia pembeni, akawa hamuoni mume wake, kwa hiyo wasiwasi ukampata. Akatoka na kwenda kumwangalia mwanaye kama amelala vizuri, na baada ya kumtafuta Dave nyumba nzima asimuone, ikabidi ampigie simu. Sasa Dave akamdanganya mke wake kwamba wakati huo yuko airport, kuna mtu alipata tatizo, kwa hiyo ameenda kumsaidia, lakini asijali, akirudi atamuelezea kila kitu. Sasa kwa jinsi ambavyo mke wa Dave ni mpole, akakubaliana na mume wake na akaamua kurudi zake kulala. Asubuhi Dave anarudi nyumbani akiwa na Claudia, maana yake mchepuko wake. Lorraine ikabidi aulize kwamba huyu ni nani, na hapo Dave ndo kaanza kumtambulisha Claudia kwamba huyu ni mke wa rafiki yake ambaye wao wanaishi Marekani, na Claudia alikuwa anakuja Nigeria mara moja, lakini kwa bahati mbaya alipofika airport mizigo yake yote ikaibiwa. Maana yake alichobaki nacho ni simu peke yake, na hiyo ndo sababu ilimfanya Dave akatoka usiku wa manane kwenda kumsaidia airport. Kwa hiyo kwa muda ambayo airport wanatafuta mizigo ya Claudia, inabidi Claudia akae nao kwa muda mpaka pale mambo yake yatakapokaa sawa, au ikitokea labda mume wake ameamua kumfuata. Lorraine ana roho nzuri sana, akakubali na kumkaribisha vizuri sana Claudia. Na kama haitoshi, kwa sababu Lorraine aliona kabisa kwamba Claudia hana nguo yoyote ya ziada, alienda kwenye kabati lake akachukua nguo zake mwenyewe na kumletea Claudia kwa muda ambao bado hajapata nguo zake, bila kujua kwamba anayemletea nguo ni mke mwenzake. Hii ni The Scene na hii ni Movie Recap. Mimi ni Samru. Sasa usisahau kuacha comment yako, kulike na kusubscribe, lakini pia tuma neno niunge kupitia hii namba ili kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp, na hiyo itakufanya uwe karibu zaidi na familia ya The Scene. Twenzetu. Sasa Claudia akaanza kuishi pale kama mwanafamilia kabisa, na taratibu maisha yalikuwa yanakwenda vizuri kabisa, lakini Claudia alikuwa na michezo ya hatari sana, ili mradi tu kumvuruga Dave bila kujali kwamba Lorraine anaweza kaona. Sasa Claudia akamuomba Lorraine amsindikize supermarket. Lorraine hana vita nyingi, akakubali vizuri tu, wakatoka wakaenda. Huku nyumbani Dave alibaki na mawazo sana kwamba isije ikawa Claudia akamwambia Lorraine kila kitu, kwa hiyo akaharibu mambo. Lakini cha kushangaza, Claudia na Lorraine walirudi vizuri sana, yani wanapiga umbea na kucheka muda wote. Pamoja na hayo, Claudia alikuwa anachukia sana akimwona Dave na mke wake wamekaa wana enjoy. Akawa anajaribu kumtumia message Dave kwamba amfuate chumbani kwake, lakini jamaa hajibu na wala haendi. Sasa usiku Lorraine alivyolala tu, Dave akatoka akamfuata Claudia chumbani kwake, kwa sababu hata yeye kiukweli alikuwa amemmisi sana. Kwa hiyo akaona mfate angalau apige kimoja cha fasta. Baada ya muda Lorraine anashtuka, lakini anagundua kwamba mume wake hayupo kitandani tena. Ikabidi atoke kwenda kumtafuta huyu mwanaume yuko wapi. Kwa bahati nzuri Dave naye machale akamcheza, ikabidi atoke arudi chumbani kwake. Sasa ile anatoka tu chumbani kwa Claudia akakutana na mke wake akiwa anashuka ngazi. Jamaa ikabidi ajitetee kwamba mume wake Claudia ambaye ni rafiki yake Dave alimpigia simu, kwa ikabidi Dave ampelekee Claudia simu chumbani kwake waongee. Sasa kwa jinsi ambavyo Lorraine anampenda mume wake wala hakujali hayo, akamchukua mume wake wakarudi chumbani kulala. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ukaribu ulizidi kuongezeka sana kati ya Lorraine na Claudia. Sasa ikawa sio Lorraine peke yake, ukaribu pia ukahamia kwa mtoto Dave ambaye ni Jay, kiasi kwamba Jay akaanza kumuita Claudia Auntie Claudia. Dogo akitoka shule, Claudia anamchukua wanaenda kucheza mpira nje na mlinzi. Jamaa pembeni anafurahi tu jinsi ambavyo mchepuko unacheza mpira na mtoto wake. Leo jioni wakiwa mezani wanakula chakula cha usiku, Lorraine akamuuliza Claudia kwamba hajawahi kuongea chochote kuhusu mume wake. Kwa hiyo akamwambia kwamba awambie story walikutana vipi. Na hapo Claudia akaanza kuambia story kwamba yeye na mume wake walikutana supermarket. Lakini cha kushangaza, story anayowaambia ni jinsi alivyokutana na Dave supermarket. Maana yake Dave ambaye ni mume wa Lorraine ndiye anamchukulia kama mume wake. Kusikia hivyo, Lorraine anasema kwamba hata wao siku ya kwanza tu walivyokutana walijua kabisa kwamba lazima watafika mbali, na akasema anampenda sana mume wake. Muda wote huo Dave alikuwa ameinama chini. Sasa kumbe wakati Lorraine anaelezea jinsi wanavyopendana na mume wake, Claudia alikasirika. Baada ya Lorraine kwenda chumbani kulala, Claudia anamvutia Dave chumbani kwake, na akifika tu kwanza anakutana na bonge la kibao. Claudia anakuwa analalamika kwamba yani mke wako anajisifia pale mbele yangu na wewe usemi chochote, na kwa sababu hiyo anasema kwamba siku hiyo hataki alale kwa mume wake, anataka alale naye yeye. Jamaa akashangaa sana kwamba itawezekanaje alale chumbani kwa Claudia wakati mke wake atakuwa anamhitaji chumbani kwake. Claudia akasema lazima alale naye. Jamaa akatoka akarudi chumbani kwake. Akiwa amekaa anapiga story na mke wake, Claudia anakuja anasema amemletea juice Lorraine, halafu mwamba amemletea kahawa. Lorraine alifurahi sana kwamba huyu mwanamke kiukweli ana roho nzuri, bila kujua kwamba kwenye hiyo juice amewekewa dawa za usingizi zenye nguvu sana, kiasi kwamba haukupita muda akasinzia kama gogo. Na bila woga Claudia akaja paka pale chumbani na akasema leo hataki waende chumbani kwake, anataka wafanyie mambo yao pale pale kwenye kitanda anacholala Dave na mke wake. Sasa ili mambo yawe rahisi, walimtoa Lorraine wakamlaza chini, halafu wao wakakitumia kitanda kufanya mambo yao. Halafu asubuhi Claudia akarudi chumbani kwake, halafu akamrudisha Lorraine kitandani. Siku hiyo Lorraine aliamka na umwa kichwa sana, na hiyo ni kwa sababu Claudia alimwekea dawa nyingi zaidi ya kipimo, kiasi kwamba mpaka Dave anatoka kazini bado Lorraine alikuwa amelegea sana. Sasa pamoja na kwamba Dave alikuwa anamsaliti mke wake, lakini kiukweli anampenda sana, na baada ya kumuona yuko kwenye hali ile alikasirika sana. Akamfuata Claudia akamwambia kwamba kama ikifika kesho na hali ya mke wake haijakuwa sawa, basi atamuonyesha moto, kwa sababu kumpa madawa mke wake hayakuwa makubaliano yao. Claudia akashangaa kwamba imekuwaje, kwa sababu Dave alikuwa na mpango kuachana na mke wake. Sasa kwani kumpa madawa ina tatizo gani? Baada ya siku chache ilikuwa ni birthday ya Lorraine. Asubuhi na mapema, Dave, Jay pamoja na Claudia wakaja na keki na champagne, na huku wanamwimbia happy birthday dear Lorraine. Claudia mwenyewe alijifanya na furaha sana, yani kama mwanafamilia vile, akawapiga picha na kila kitu kikaenda sawa. Wakati wanakula, Lorraine akamwambia mume wake kwamba zawadi yake ya birthday ya mwaka huu anataka mtoto wa pili. Dave naye kusikia hivyo akasema kama ni mtoto unataka basi mtoto utapata. Kumbe hiyo kitu imemuuma sana Claudia. Baada ya chakula akamwita Dave chumbani kwake, akawa analalamika kwamba inakuwaje unaanza kupanga namna ya kupata mtoto wa pili na mke wake, wakati sasa hivi alikuwa anatakiwa kuanza kuwaza namna ya kumpa talaka mke wake alafu amuoe Claudia, na kama ni mtoto basi Claudia ndio apate watoto. Dave akamtuliza Claudia kwamba kuna mambo anaweka sawa, yakishakaa vizuri tu basi hilo analolitaka lazima litatokea. Sasa baada ya birthday ya Lorraine, leo Dave alikuwa anacheza video game. Lorraine akaja akawa anamuuliza kwamba hivi mwaka huu wataenda vacation wapi? Dave akasema kwamba kama vipi waende zao Italy au Paris, lakini kote huko Lorraine akasema kwamba Kwenda, kwa hiyo hataki tena warudi huko. Dave akasema hakuna shida, basi mwaka huu wataenda zao Australia. Lorraine alifurahi sana kwa sababu hajawahi kufika Australia. Na muda huo huo Dave akampigia simu rafiki yake akamwambia msaidie kufanya mipango ya safari ya watu watatu, maana yake yeye, mke wake pamoja na mtoto wao Jay, ya kwenda vacation Australia. Kumbe Claudia alikuwa karibu na alisikia kila kitu, na kiukweli hiyo kitu ilimuuma sana. Akaona kabisa kwamba Dave anampenda sana mke wake na yeye alitumiwa tu. Siku iliyofuata Claudia akamwambia Dave na mke wake kwamba dada yake ambaye anaishi mji mwingine kabisa anaumwa, kwa hiyo amempigia simu aende akamwangalie. Na kwa sababu Dave alikuwa anatoka kwenda kazini, akasema atampa lifti mpaka kituo cha mabasi. Sasa kabla Claudia hajaondoka, alichukua chakula kizuri sana akampelekea mlinzi, akamwambia kwamba leo anatoka na hata kuwepo siku nzima, kwa hiyo hataki mlinzi ashinde na njaa. Mlinzi alifurahi sana, akaona kabisa kwamba huyu mwanamke ana roho nzuri sana. Walivyokuwa njiani na Devi, jamaa akapaki gari pembeni, akamwambia Claudia amwambie ukweli kwamba anakwenda wapi, kwa sababu anajua kabisa kwamba Claudia hana dada. Na hapo ndio Claudia anamwambia kwamba anataka tuende nyumbani kwake akatulize akili, lakini kama vipi jioni ya siku hiyo wataonana kwenye hoteli ile ile wanaoendaga kila siku. Sasa jioni ya siku hiyo kama saa 12 jioni hivi, Lorraine akaja kumtafuta mlinzi, lakini cha kushangaza akakuta amelala mchana kweupe. Ilibidi agonge mlango sana ndio jamaa anaamka. Lorraine akauliza kwamba kwani mpaka sasa hivi mtoto bado hajatoka shule? Mlinzi akasema kwamba hajamuona kiingia wala hajasikia gari ya shule. Lorraine akaamua kumpigia simu dereva wa gari ya shule ili ajue mpaka sasa mwanae yuko wapi, lakini cha kushangaza dereva akamwambia kwamba alimshusha Jay nyumbani kwao tangu saa 8 mchana na akahakikisha kabisa kwamba ameingia ndani ya geti, lakini ndio hivyo, ndani haonekani. Lorraine aliamua kumpigia simu mume wake ili ajue kama amemuona mtoto, lakini kumbe muda huo jamaa alikuwa amesinzia vibaya mno baada ya shughuli nzito na Claudia. Claudia aliiona simu wakati inaita, lakini hakutaka usumbufu, kwa hiyo akaikata. Usiku kama saa 4 hivi David anarudi nyumbani. Akifika anamkuta Lorraine amechanganyikiwa pale, anamwambia kwamba tangu mchana mtoto hajulikani yuko wapi. David alichanganyikiwa sana, akapiga simu polisi ili wawasaidie kumtafuta, lakini polisi nao wala hawakujisumbua, walikuja nyumbani siku iliyofuata. Muda sio mrefu alikuja dada mmoja ambaye anaishi nyumba ya pembeni ya anayoishi Dave, akamuuliza Lorraine kwamba yule mdogo wako ambaye alikuwa anakaa hapa yuko wapi? Maana yake akimaanisha Claudia. Claudia akasema kwamba yule sio mdogo wangu, lakini pia yeye aliondoka mapema sana tangu asubuhi, kwa hiyo hawezi kujua chochote kuhusu mtoto. Na hapo ndio yule jirani akawaambia kwamba haiwezekani Claudia awe ameondoka asubuhi alafu mchana akamuona na mtoto, kwa sababu kama saa 8 hivi alimuona kabisa mtoto wakati anaingia getini. Baada ya hapo akatoka na Claudia. Kusikia hivyo David alikataa na akajikuta ameropoka kwamba Claudia hawezi kuwa amemchukua mtoto kwa sababu jana siku nzima walishinda pamoja. Lakini baada ya kusema ndio akajishtukia kwamba pembeni yake alikuwepo mke wake. Mke wake alishangaa sana kwamba inawezekanaje Dave awe ameshinda na Claudia siku nzima wakati Claudia aliaga kwamba anasafiri. Lakini ndio hivyo, kwa sababu ya swala la mtoto ilibidi aseme kila kitu. Na baada ya hapo polisi wakasema kwamba wapeleke moja kwa moja mpaka alipo Claudia. Jamaa akakubali, akawapeleka mpaka kwa Claudia, na hapo hapo Claudia akakamatwa kwa mashtaka ya utekaji wa mtoto. Sasa wakati wa mahojiano, Claudia wala hakukataa chochote. Aliwaambia ukweli kabisa kwamba kabla hajaondoka nyumbani, kwanza alimwekea dawa ya usingizi mlinzi kwenye chakula alichokula, na baada ya hapo alipokuwa na uhakika kabisa kwamba Dave hayupo nyumbani wala Lorraine hayupo nyumbani, na wakati huo mlinzi amesinzia, alienda nyumbani akamchukua mtoto wa Jay na kuondoka naye. Na baada ya kuondoka naye akaenda naye mpaka vichakani, na kwa sababu ya hasira kwa mikono yake mwenyewe akamuua. Dave alikasirika sana, hakutegemea kwamba Claudia anaweza kamuua mtoto wake, lakini Claudia alisema kwamba amefanya hayo yote kwa sababu tu ya mapenzi, na hiyo ni baada ya kuona kwamba yeye amechezewa wakati anayependwa zaidi ni Lorraine. Lorraine kusikia hivyo, nguvu zilimuishia, akazima pale pale. Hakuwahi kutegemea kwamba mume wake anamsaliti. Baada ya kufika nyumbani, Dave alijitahidi sana kuomba msamaha, lakini hata akiomba msamaha haiwezi kubadilisha chochote kwa sababu usaliti wake tayari umesababisha kifo cha mtoto wao. Lorraine hakutaka kelele na mtu, alipika chakula kama kawaida na wakakaa mezani wakala. Lakini cha kushangaza, baada ya chakula mwamba alianza kusikia kizunguzungu na hapo hapo akadondoka na kuzima. Dave alikuja kuzinduka baada ya masaa mawili, na alivyoamka akajikuta ndani ya jacuzzi la kuogea akiwa amefungwa mikono na miguu pamoja na mdomo ili asipige kelele, halafu jacuzzi limejazwa maji. Lorraine akaanza kumuuliza mume wake kwamba tangu amekuwa kwenye ndoa ni kitu gani amewahi kumnyima, kama ni mtoto amempa.
Lakini pia alijitahidi kila siku kumfanya awe na amani na furaha. Lakini kama haitoshi, alienda akaleta mchepuko na kumuingiza ndani ya nyumba yao, na matokeo yake mchepuko ameua mtoto wao. Dave alijitahidi sana kuomba msamaha asamehewe, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Sasa kwenye lile jakuzi kulikuwa na waya wa umeme umeingizwa ndani ya maji. Kwa hasira sana, Lorraine alichukua ule waya akauchomeka kwenye soketi ya umeme, na hapo ndio Dave alipigwa shoti mpaka kufa. Na baada ya kumuua mume wake, ndio Lorraine alienda polisi na akajisalimisha kwa inspekta wa polisi. Yule mzee alishangaa kweli kweli, na hapo akamwambia kwamba yuko chini ya ulinzi. Lakini kumbe muda wote huo Lorraine alikuwa anaota, na ndoto yenyewe ilianza usiku ule ambao Dave aliondoka usiku kwamba ameenda airport, na asubuhi ilivyofika, kama ilivyokuwa kwenye ndoto, Dave akamleta Claudia nyumbani. Lakini zamu hii mambo yalikuwa tofauti. Lorraine alimtoa mbio sana Claudia, akamwambia akimuona hapa basi atamtoa roho. Sasa Lorraine akamwambia mume wake kwamba kuliko aendelee kusubiri mpaka siku moja mchepuko wake aje amuue mtoto wake, bora yeye na mwanaye waondoke mapema. Dave alijitahidi sana kuomba msamaha, lakini Lorraine akasema hawezi kuendelea kuwa naye. Claudia naye aliendelea kumpigia simu nyingi sana Dave, lakini zote hazikupokelewa, na hata alivyopokea alimfokea sana kwamba kuanzia sasa asijaribu kumtafuta na achane naye. Kusikia hivyo, Claudia alikasirika sana, akasema hunijui wewe mwanaume. Leo alikuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Dave, akamwambia chague mawili, aidha kuwa na yeye ama aendelee na mke wake. Kwa hasira sana, Dave alisema kwamba alikuwa anamtumia tu na siku zote anampenda sana mke wake. Kusikia hivyo, Dave alikuwa amechokoza moto. Claudia akatoa kisu na bila kufikiria mara mbili, Claudia alimchoma Dave visu viwili vya tumbo, na baada ya hapo akatoka na kukimbia. Dave kuja kushtuka, alikuwa hospitali na mke wake alikuwa pembeni yake. Jamaa aliendelea kuomba misamaha sana, na kiukweli ndoa ni ndoa. Mke wake alimwambia amemsamehe, ila wana mambo mengi sana ya kurekebisha, lakini pia akamwambia kwamba Claudia tayari ameshakamatwa kwa kosa la jaribio la mauaji. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Sasa kiukweli kwenye hii movie kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa kwenye comments utaniambia dawa ya mchepuko wa mtu wako ni nini, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.